De m'avoir choisi pour porter la bonne parole de Dieu, pour m'avoir choisi d'être ici pour vous présenter la nouvelle à Dieu aujourd'hui.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya kuweza kuniwezesha kuwa hapa siku ya leo ili tuweze kuchangia neno la Mungu.
C'était moi qui devais présenter samedi dernier,
Alikuwa mimi ambaye nilipaswa kupresent wiki iliyopita,
mais je ne me sentais pas l'esprit, je ne sentais pas l'esprit en moi.
lakini Roho hakuniruhusu kivile ndani yangu niweze kuhudumu.
Après beaucoup de prières, je suis prêt.
Baada ya maombi ya kutosha, nimeshakuwa tayari.
Je remercie Dieu d'abord de m'avoir choisi pour porter la nouvelle à son peuple.
Ninamshukuru Mungu kwanza kuweza kunipatia nafasi kuweza kuhudumu kwa mbele ya taifa lake.
Depuis samedi dernier, j'ai commencé à préparer mon message.
Tangu Jumamosi iliyopita nilianza kuandaa mafundisho yangu.
Il y a deux choses que l'ennemi n'aime pas.
Kuna vitu viwili ambavyo adui huwa hapendi.
Il n'aime pas quand on prie Dieu.
Hapendangi tuweze kumwabudu Mungu.
Il n'aime pas quand on parle de Dieu.
Hapendangi tuweze kuzungumzia kuhusu Mungu.
Cette semaine, c'est une semaine de vraiment de troublante pour moi.
Hii wiki ilikuwa ni wiki kweli ya misukosuko kwangu.
Pendant que je préparais le message, il y avait beaucoup de tentations, de distractions.
Wakati nilipokuwa nikiandaa ujumbe, nimeona kuzubaishwa kwingi, majaribu mengi.
Je me suis dit, mais hold on, what's going on?
Nikasema hapa kunaendelea kitu gani?
Non, ça ne peut pas être possible.
Nikasema hapana, haiwezi kuwa hivi.
Je me suis mis en prière, je me suis mis en prière.
Nikakaa katika maombi ya kutosha, na mwisho wa siku Mungu akajidhihirisha.
Finalement, Dieu a délivré. Amen. Pour commencer, nous allons ouvrir nos Bibles. Je ne sais pas si j'ai beaucoup de temps parce que j'ai beaucoup à dire.
Kumwanzo tutaenda kusoma Biblia yetu, sijui kama niko na muda gani.
On ouvre nos Bibles dans Nombre 13.
Tutasoma katika kitabu cha Hesabu sura yake ya 13.
Et nous allons lire, c'est une longue lecture,
Ni usomi mrefu kiasi.
et 17 à 33. Nombre 13, verset 17 à 33.
13, 17 mpaka 33. Chapitre 13, verset 10.
Nombre 13, il y a 17 à 33.
13, 17 à 33. 13, sura 13 mstari wa 17 mpaka 33 au 33.
Vous l'avez reçu, soyez.
Will you read in French or the...
Et je vais lire en français.
Okay, but maybe en français. L'autre peut nous aider en Swahili.
Yes. Moïse les envoya pour explorer le pays de Canaan. Il leur dit,
Musa akawapeleka ili wapeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia,
montez ici par le midi
pandeni sasa katika Negebu,
et vous monterez sur la montagne.
mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya,
Vous verrez le pays, ce qu'il est et le peuple qui l'habite, s'il est fort ou faible, s'il est en petit ou en grand nombre, ce qu'est le pays où il habite, s'il est bon ou mauvais, ce que sont les villes où il habite, si elles sont ouvertes ou fortifiées,
kwamba wanakaa katika matua au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani,
ce qu'est le terrain,
ni nchi ya namna gani,
s'il est gras ou maigre,
nchi ya unono ya njaa, kwamba ni msitu au sivyo,
s'il y a des arbres ou s'il y en a un point, s'il y en a point, s'il y a des arbres ou s'il y en a point.
kama kwamba ni nchi ya unono au njaa,
Ayez bon courage et prenez des fruits du pays.
kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayale matunda ya nchi,
C'est le temps des premiers raisins.
mkayale matunda ya nchi.
Ils montèrent
Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza.
et ils explorèrent le pays.
Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka
Depuis le désert de Tsin
jangwa la Sini hata Rehobu
jusqu'à Rehob, sur le chemin de Hamath.
mpaka kuingia Hamathi.
Ils montèrent par le midi et ils allèrent jusqu'à Hébron,
Wakapanda katika Negebu wakafika Hebroni
où étaient Ahiman,
na Ahimani
Sheshai et Talmaï,
na Sheshai na Talmai wana wa Anaki
enfants d'Anak. Hébron avait été bâti 7 ans avant Soan en Égypte.
waliokuwako huko. Nao Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani wa Misri.
Je vais m'arrêter ici pour le moment. Je vais Yeah.
Nitasimama hapa kwa sasa
Prions le Seigneur avant de commencer.
na tutaendelea kadri ambavyo Mungu atatuongoza.
Father God, I'm asking that you remove me and that you can speak directly to your people. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen.
The certainty of God's word.
Uaminifu au uhakika wa neno la Mungu.
God's promises are not like human words,
Wakati Mungu anapoahidi si kama mwanadamu ahidivyo.
which can waver and or fade. Jesus himself declared,
Yesu mwenyewe alisema,
whatsoever ye shall ask in my name,
anasema kwamba chochote utakachoomba kwa jina langu nitatenda,
that will I do, that the Father may be glorified and the Son.
ili Bwana, ili Baba aweze kutukuzwa ndani ya Mwana.
If we shall ask anything in my name,
Kama tutaomba au mtaomba lolote kwa jina langu, nitalitenda.
I will do. These are not empty assurances.
Hizi si ahadi tupu,
They come from lips that have never deceived,
linahakikisha midomo ambayo haijawahi kudanganya,
from a heart that cannot lie.
kutoka kwenye midomo ambayo haijawahi kudanganya.
When God pledges something,
Wakati Mungu anapoahidia jambo,
He has both the power
ana vyote viwili, nguvu
and the willingness to bring it to pass.
na matakwa au kusudi la kuweza kutimiza yale.
Yet how often do we hesitate?
Lakini mara kwa mara tunakuwa na wasiwasi.
How often do we look at our circumstances
Ni mara ngapi tunaangalia nyakati zetu na majira yetu
and wonder if God's promises are true for us?
na tunaanza kujiuliza, je, Mungu atatenda au itatimilika kwetu?
Gate of grace. Gate of grace.
Lango la neema.
The enemy wants us to doubt. The enemy wants us to doubt,
Adui anataka si tuweze kuweza kuwa na wasiwasi, kuuliza,
to question, to calculate our limitations
kuhesabu kuhusu ukomo wetu hapo ambapo tunaishia,
instead of resting in God's limitless power.
badala ya kuketi au kupumzika katika nguvu za Mungu zisizokuwa na mwisho.
But faith does not rely on human strength.
Lakini imani haitegemei na nguvu za kibinadamu,
It clings to divine assurance.
lakini inategemea na nguvu ya kimungu au uhakika wa mambo ya kimungu.
Life as a way of testing our faith.
Inakuwa ni njia pekee ya kuweza kujaribu imani yetu.
We face delays,
Wakati mwingine tunakwenda kukumbana na kuchelewa kwa vitu, tunarudishwa nyuma,
setback, and moments when it seems
na kuna nyakati ambayo inaonekana
like God's promise are far from being fulfilled.
kama ahadi za Mungu zinakuwa mbali ili ziweze kutimilika.
This is where true faith shines.
Hapa ndipo ambapo imani kamili inapomulika.
The Bible urges us,
Biblia inatusii sana
in Hebrews 10, verse 23, let me read it in French for you.
katika kitabu cha Waebrania
Hebrews 10, verse 23.
10:23, Waebrania 10:23.
That's what the Bible tells us to urge us to do.
Ndi
Retenons fermement la profession de notre espérance.
10
Yes, verse 23.
23. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu,
Car celui qui a fait la promesse est fidèle.
lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Amen. À mes âges, je commence à comprendre et à apprendre
Kuna wakati mwingine naanza sasa kuelewa,
qu'il y a des choses, si vous voyez que c'est votre force qui vous le donne,
ukiona vitu vingine kwamba ni nguvu zako ambavyo inakupatia vile vitu, huyo hajakuwa Mungu.
ce n'est pas de Dieu. Yes. Si votre force, vos connexions vous donnent des choses qui n'est pas de Dieu, Dieu n'est pas dedans.
Kama ni nguvu zako ambazo unatumia ili uweze kuhakikisha unapata vile vitu kwa nguvu zako wewe mwenyewe, ujue kwamba Mungu hayuko ndani.
Dieu dit qu'il vous donne tout ce que vous demandez.
Mungu anasema kwamba eti anawapatia kila mlicho nacho haja, na muombe lolote ambacho mnahitaji na atalitenda.
Et il va le faire. C'est ce qu'on appelle l'audace de la foi.
Hiyo ndio ambayo tunaita ni
L'audace.
tunaimba uthubutu wa imani.
Mais c'est quoi l'audace?
Tunaweza kuita uthubutu ni nini wa imani?
L'audace, c'est une attitude qui te porte
Uthubutu ni hali ambayo inakubeba
à faire des choses qui vont au-delà de tes forces
wa kufanya vitu vilivyo zaidi ya uwezo wako na katika mamlaka yako mwenyewe.
et de tes capacités. Moi, Le mois de mars, la première semaine du mois de mars,
Mimi mwezi wa tatu, wiki ile ya kwanza,
j'ai passé une semaine à jeûner et à prier.
nimetumia muda huo kwa ajili ya kufunga na kuomba.
De 6 heures du matin jusqu'à minuit.
Nilikuwa ninaanza asubuhi asubuhi mpaka saa 6 ya usiku.
Dieu m'a dit que tout ce que j'ai demandé, il va me le donner.
Nilikuwa naanza asubuhi saa 12 mpaka saa 6 ya usiku, na Mungu akaniambia chochote ambacho nitakiomba atanipatia.
Mais il y a une chose que j'ai demandé dans ma prière, qui c'était une maison.
Na kuna jambo ambalo nilikuwa nikiomba katika maombi yangu, nilikuwa naomba Mungu nyumba.
Pour le moment, je n'ai pas la capacité d'acheter une maison.
Kikawaida mimi sina uwezo wa kununua nyumba,
Mais Dieu dit qu'il va me le donner.
lakini Mungu alisema atanipatia.
Ce que j'ai fait, j'ai commencé à chercher des maisons.
Kwa hiyo moja kwa moja imani yangu ikanituma nianze kutafuta nyumba.
C'est ma foi qui me pousse à faire ça.
Ni imani ambayo ilinisukuma kuanza kufanya vitu.
Et oui, la chose la plus étonnante, c'est que les maisons que je cherche sont des maisons qui coûtent millions de dollars.
Na cha maajabu, nyumba ambazo natafuta ni nyumba ambazo zinagharimu mamilioni ya dola.
Mais si Dieu dit qu'il va me le donner, c'est tout à fait normal que je cherche des choses qui me dépassent.
Lakini Mungu kama amesema atanipatia. Kwa hiyo inabidi mimi nitafute vitu ambavyo vinazidi vyenye imani ya juu.
Dieu est grand. Ce qu'il dit qu'il va faire, il va le faire.
Mungu ni mkuu na kile ambacho anaahidi atakitenda lazima akitende.
When you stand in front of something that goes beyond your faith, your strength,
Wakati unaposimama mbele ya jambo ambalo linakuwa kubwa kuliko imani yako
beyond your strength,
au nguvu zaidi ya nguvu zako,
but believe you can destroy it or break it, reverse it,
uamini kwamba unaweza ukaivunja, unaweza ukapita kupitia.
that's why I call the audacity of your faith.
Na ndio maana naita ni uthubutu wa imani.
Faith is not passive.
Imani si jambo la kupita, ni jambo ambalo liko la sahihi au ni jambo ambalo linafanya kazi wakati huu.
It's active. When we pray, we must believe that God has already set the answer in motion.
Wakati tunapoomba tunapaswa kuamini kwamba Mungu ameshaweka majibu njiani.
Jesus said, therefore I tell you,
Yesu akasema kwamba hivyo nawaambieni, kwa maombi
whatever you believe that you have received it,
aminini kwamba mmeyapokea na imekuwa yenu.
and it will be yours. This doesn't mean
Hii haijamaanisha,
we demand things from God as if we were a genie.
sorry,
We demand things from God as if we are a genie.
like genius.
Genie. The person that gives wishes.
Oh, okay. So ni kama tunategemea kwa Mungu, si kama jambo ambalo linatoka kwa jini au kwa miungu. Asante.
So rather it means
Inamaanisha
we align our heart with His will,
tunaambatanisha mioyo yetu na matakwa yake au makusudi yake,
trusting that His timing
tukijua kwamba wakati wake
and His ways are perfect.
na muda wake au nyakati zake ni bora au zimekamilika.
Gate of grace.
Lango la neema.
Perhaps you've been praying for something for a long time.
Yawezekana umekuwa ukiombea jambo kwa muda wa kutosha,
Maybe you've even grown weary and waiting.
na kuna wakati mwingine yawezekana umekuwa ukiwa na wasiwasi na kuogopa.
Let me encourage you.
Acha nikutie moyo,
God's delays are not denials.
Mungu hachelewi wala hawai.
God's delay are an opportunity for God to show His strength,
Lakini hizo ni nafasi ambazo zinatokea ili Mungu adhihirishe ukuu wake, kudhihirisha nguvu zake.
to show His power. Je pense que des fois, on ne fait pas beaucoup de propagande pour notre Dieu.
Nafikiri wakati mwingine hatufanyi propaganda au hatumtangazi Mungu vilivyo au vya kutosha.
Souvenez-vous de là où Dieu vous a pris.
Tujaribu kufikiri kule alikotutoa.
Des fois, vous regardez que lorsque Dieu vous a pris quelque part, il vous mène sur un chemin.
Na wakati mwingine tunaona kule ambako Mungu ametutoa ni kana kwamba anatupeleka katika njia fulani,
Vous êtes tellement confortable.
na mnakuwa na ule tuseme kupumzika ambako
Vous oubliez des fois où Dieu veut vous amener.
na tunasahau kabisa kule ambako anakuwa ametutoa.
Continuez de faire confiance à Dieu.
Kama unaweka imani yako kwa Mungu,
Parce que Dieu est vraiment grand, mes amis.
kwa sababu Mungu kweli ni mkuu.
Sa grandeur nous échappe, nous dépasse.
Ukuu wake unazidi fahamu zetu na tupita.
Sa grâce seulement.
Neema yake tu.
Alléluia.
Amen.
Dieu fait des promesses, Dieu fait des exploits extraordinaires dans notre vie chaque jour.
Mungu anaahidi na anafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida kwa akili za kibinadamu.
Vous réveillez chaque matin, c'est une grâce.
Unaamka kila asubuhi ni neema.
Vous sortez et vous rentrez chez vous, c'est une grâce.
Unatoka unarudi ni neema.
Vous n'êtes jamais entré dans un accident, c'est une grâce.
Kama unarudi akupata ajali ni neema.
Là, il y a, retournons au verset. Je vais vous montrer quelque chose dans le nombre 14.
Nataka turudie kwenye ile versi
Nombre 14, verset 6.
kwa kitabu kile cha Mwanzo chapitre 6.
Yes, nombre 14.
Kitabu cha Hesabu samani
Nombre 14, on va lire à partir du verset 6.
14 verset 6.
Et parmi ceux qui avaient exploré le pays,
Okay, I'm there.
yeah, et parmi ceux qui avaient exploré le pays,
14 verset 6.
yes,
Na Yoshua mwana wa Nuni wa Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao,
Josué, fils de Nun,
mwana wa Nuni
et Caleb, fils de Jephné,
na Kalebu mwana wa Yefune
déchirèrent leurs vêtements
waliokuwa miongoni mwao,
et parlèrent ainsi à toute l'assemblée des enfants d'Israël.
walioipeleleza nchi wakararua nguo zao.
Le pays que nous avons parcouru
Wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema,
pour l'explorer est un pays très bon
nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu na ya ajabu.
et excellent. Si l'Éternel nous est favorable,
Ikiwa Bwana anatufurahia,
il nous mènera dans ce pays
atatuingiza katika nchi hii,
et nous le donnera.
hii atupe iwe yetu,
C'est un pays où coule le lait et le miel.
nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Si l'Éternel nous est favorable,
Kama Mungu anatufurahia, ndiko ambako nataka
c'est là où je voulais venir. Si l'Éternel te dit qu'il va te donner quelque chose, avance.
kama Mungu amesema kwamba atakupatia jambo, songa mbele.
Si l'Éternel nous est favorable, il va te donner cette affaire.
Kama Mungu amekufurahia hicho kitu atakupatia.
Si l'Éternel vous est favorable, il nous va donner cette maison.
Kama Mungu amekufurahia hiyo nyumba atakupatia.
Si l'Éternel nous est favorable, il va te donner ce mari que tu cherches.
Kama Mungu anakufurahia huyo mume ambaye unamtafuta au mke atakupatia.
Si l'Éternel nous est favorable, il va te donner ce job que tu attends.
Kama Mungu anakufurahia atakupatia hiyo kazi ambayo unaitafuta.
Si l'Éternel nous est favorable, il va ouvrir les portes des cieux pour te bénir.
Kama Bwana amekufurahia atafungua milango ajili ya kubariki.
Avance, avance, n'hésite pas.
Songa mbele, songa mbele. Na usiwe na wasiwasi.
Dieu est avec toi.
Mungu yuko pamoja na wewe.
Seulement ne soyez point rebelles.
Lakini usiwe tu na woga.
Dieu a déjà placé des choses pour toi.
Mungu alishakutengenezeaga vitu.
C'est toi qui dois t'aligner avec ce Dieu que Dieu a fait pour toi.
Ni wewe tu wa kujiweka kwenye mstari ili uweze kuyapokea.
Continue de prier, continue de chercher Dieu.
Endelea kuomba, endelea kumtafuta Mungu.
Il simplement t'attend.
Ni muda tu wako ukifika.
Parce qu'il ne peut pas faire ce qu'il ne veut pas que tu fasses pour lui.
Yeye hawezi kufanya kile ambacho hutaki umfanyie.
Dieu attend que tu l'invites à faire des choses pour toi.
Anasubiria uweze akufanyie kwa wakati wake.
N'hésitez pas.
Usiwe na wasiwasi wowote ule.
Dans ce chapitre, on avait vu qu'il y avait des gens qui avaient dit qu'on ne peut pas prendre ce pays.
Na kuna katika hii sura tunaona watu ambao walisema kwamba hatuwezi kuingia ndani ya nchi.
Frère, frère, porte de grâce, je vais vous dire des fois,
Wandugu zangu wa lango la neema, nitakwambia hivi.
il faut ouvrir vos yeux et fermer vos oreilles des fois.
Wakati mwingine inabidi kufungua macho na kufunga masikio.
Il y a des gens qui vont dire des choses pour vous mettre dans des situations où vous dites, où vous vous doutez de vous-même.
Kuna watu ambao watawaambia vitu mpaka kiasi kwamba mtaanza kuwa na mashaka, kuwa na mashaka na ninyi wenyewe.
Fermez vos yeux et avancez.
Fungeni masikio yenu au macho yenu na muendelee.
Vous entendez ce qu'ils vous disent, mais vous n'entendez rien.
Nasubiria amsubiri chochote.
Continuez de prier, continuez de suivre les traces que Dieu a tracées pour toi.
Endelea kuomba, endelea kufuata Mungu. Kile ambacho Mungu ametengeneza kwa ajili yako.
Dieu est grand, mes amis.
Mungu ni mwaminifu, ni mkuu.
When God promises you something,
Wakati Mungu anapokuahidia jambo,
speak a word to your life,
sema neno katika maisha yako na endelea, hatafanya.
go forward. He'll do it. It's above all,
Yeye yuko juu ya yote.
God's greatest promise is eternal life.
Ahadi za Mungu ni za umilele wote katika maisha.
Before the world began,
Kabla neno halijakuwepo,
He planned our redemption.
alipangilia kuhusu wokovu wetu.
Before we even knew Him,
Kabla hata hatujamjua, alitupenda.
He loves us. And now, He invites us to walk in confidence,
Na sasa na anatuita sasa tuweze kutembea katika ujasiri wote,
knowing that no matter what happened,
tukijua kwamba haijalishi kitu gani kitakachotokea,
no matter what happened in this life,
haijalishi chochote ambacho kitatokea katika haya maisha,
our future is secure in Him.
maisha yetu yamelindwa au yako salama ndani yake.
So today, Gate of Grace,
Leo lango la neema,
let's take God at His word.
tumchukue Mungu na neno lake,
Let's pray boldly,
tuweze kuomba kwa ujasiri,
live expectantly,
tukiishi kwa matumaini ya kutosha
and rest in the certainty
na tukipumzika katika hali ya kuwa na uhakika
that He who promised is faithful.
kwamba yeye aliahidi ni mwaminifu.
No matter what you're facing right now, His promise are your anchor.
Haijalishi unapitia nini sasa, ahadi zake ni tuseme ni tegemeo lako.
Hold on to them.
Umshikilie yeye, umtazamie yeye,
Hold on. Yeah, they will not fail.
hatashindwa.
May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
Asante sana.